الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يقول المولى سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. قال الله تعالى: ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. وقال المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة. صدق المصطفى صلى الله عليه وسلم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو البر الكريم. Ndugu Waislamu, awalan baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuhusia kama Muislamu na kama mu'min, lakini pia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hiyo huenda ikawa ni sababu ya mimi na wewe kuzipata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa tutakuwa tumemuitika Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya yale aliyotutaka tuyafanye, lakini pia na kukatazika na yale ambayo yote ametaka tukatazike. Ndugu Waislamu, tuko katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyumba ambayo kwa siku hii leo ndio rasmi inafunguliwa kwa ajili ya kuabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nyumba kama hizi, ima huenda kuipata nyumba kama hii ni kazi kubwa sana, lakini huenda ikawa ni kazi rahisi kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa mali ambazo mali hizo na wenyewe wakaona hakuna pa kupeleka isipokuwa ni kujenga nyumba ambayo itakuwa ni sababu ya kuabudiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nyumba hiyo. Kwa kufanya hivyo, tuende sambamba na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanatufahamisha mimi na wewe kukumbuka kwamba siku ya Kiyama kila mwanadamu Atakuwa tayari kupewa habari kwa yale ambayo aliyefanya katika ulimwengu huu. Ni mimi, ni wewe, ni yule, maadamu sisi tuliitika kwamba alastu birabbikum qalu bala ya rasul, sisi ni waja wako. Allah alipoziuliza nafsi wakati bado hazijatiwa katika kiwiliwili, alastu birabbikum, hivi mimi sikuwa ni Mola wenu? Nafsi zikakiri kwamba bala, wewe ni Mola wetu. Maanake naam, wewe ni Mola wetu, na kama ni Allah, wewe ni Mola wetu, tuko tayari kuyafanya yale ambayo utakayotuamrisha na tuko tayari kukatazika na yale ambayo utakayotukataza. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa habari wanadamu kwamba siku ya Kiyama kila mmoja atapewa habari kwa yale aliyoyafanya katika ulimwengu huu, hiyo ya kheri ima ya shari, lakini mimi na wewe tutapewa habari. Yaqulu al-Maula Subhanahu wa Ta'ala baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, yunabba'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Mwanadamu siku ya Kiyama atapewa habari. Mwanadamu siku ya Kiyama atakhabarishwa kwa yale aliyeyatanguliza. Miongoni mwa amali za kheri atapewa habari, lakini pia miongoni mwa amali za shari mwanadamu atapewa habari. Yunabba'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Lakini pia mwanadamu atapewa habari kwa yale aliyeyachelewesha. Mahalu shahidi, mwanadamu atapewa habari kwa yale aliyeyachelewesha. Kumbe amali zetu mimi na wewe tukafanya, lakini pia tukaacha athari ambayo itakuwa ni sababu ya athari hiyo kuendelewa kutajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni sababu kwa athari hiyo kuswaliwa huenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbe mimi na wewe tutakuwa ni sababu ya kupata thawabu mpaka kiyama kinasimama. Yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akayasapoti maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno yake aliyesema kwamba man sanna fil islami sunnatan hasana yunabba'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Man sanna fil islami sunnatan hasana, yeyote atakayeanzisha jambo ambalo kwamba ni zuri, falahu hasana, mtu huyo atakuwa na wema wa kuanzisha lile jambo. Yeye kama yeye atalipwa jema lake la kufanya. Ndugu zetu hawa ambao kwamba mpaka leo sisi ni sababu ya kuabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika eneo hili, basi wao kwanza watakuwa na malipo ya kuanzisha jambo hili, watakuwa na malipo ya kulipwa sehemu hii ambayo anaabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man sanna fil islami sunnatan hasana falahu hasana. Ndugu zetu kuanzia leo wanaanza kulipwa wema wa watu wote hawa ambao watakaofanya ibada katika nyumba hii. Lakini je, wema huo utakuwa ni baada ya wao kulipwa, basi itakuwa hakuna tena kupata wema mwingine? Wal hasanatu ni bi'ashri amthaliha, jema moja ambalo kwamba watakalolipwa, jema moja ni sawa na mfano wa 10. Man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha, anao ujira wake, lakini wa ajru man amila biha ila yaumi alqiyama. Hawa mabwana wataendelea kulipwa Kila inapofanywa ibada katika nyumba hii wataendelezwa kulipwa mpaka kiyama kinasimama, kwa sababu ni jambo jema ambalo walilolianzisha. Yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar, mwanadamu atapewa habari kwa yale ambayo aliyoyafanya katika ulimwengu huu, lakini pia na yale ambayo aliyoyachelewesha. Huyo huyo alianzisha jambo jema. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamalizia kusema, waman sanna fil islami sunnatan sayyi'a, kama itakuwa maeneo haya watu kupata madhambi, kama itakuwa maeneo haya basi watu ni kupatishana madhambi, basi itakuwa yule ambaye naye alianzisha atakuwa yeye naye anapata fungu kidogo kidogo la madhambi, fungu kidogo kidogo la madhambi. Mahalu shahidi hii ni sehemu ya Qur'ani. Mahalu shahidi hii ni sehemu ya kusoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi. Ni ishara tosha kwamba ndugu zetu mpaka kiyama kinasimama watakuwa wanalipwa thawabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu nyumba ambayo walioijenga kila saa atajwa Allah subhanahu wa ta'ala, kila saa aabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zetu wataendelea kulipwa thawabu mpaka kiyama kusimama. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul وبقوله يهتدي المهتدون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو البر الكريم.